Si nini za kuchafusha macho. Da kweli. Oi babu Ramsi. Shwari inakuwaje mwanangu? Msala? Msala gani tena mwanangu? Eh. Oya, usiniambie mwanangu. Da. Basi poa mwanangu, ngoja nifanye mazingira kufunga ofisi sasa hivi hapa mwanangu. Ah, poa poa mwanangu. Oya, sasa sikia mwanangu tufanye. Mimi mwanangu nakuja tatu. Sawa. Nipite hata baadaye au saa 2. Sasa mimi ni askari. Nimekuja kufuata vijana hapa saluni. Lakini nimeangalia humu ndani sijaona mtu. Na ni ofisi ni ndogo sana. Sijui watakuwa wameenda wapi.
Yaani kakangu ninavyokuambia, mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa ajili ya kufuata hao vijana. Na wadai kodi yangu, hataki kunilipa kodi yangu leo mwezi wa tatu.
Sasa endapo utakutana naye, usimwambie chochote kama kuna askari alikuja hapo ofisini kwake. Jeshi la polisi na mkono mrefu, sawa? Popote mimi nitamkamata. Endelea tu kudai kodi yako, endelea, lakini usidokeze chochote juu ya hili jambo. Sawa?
Sawa, haina shida.
Unapojua nyumbani kwake?
Wewe ngurumbembe ongea.
Ina maana mkutanaga hapo kila siku. Twende tukaondoke.
Shenzi wewe, twende.
Jamani, lakini nitamwambia.
Wewe chura, umekuja katika dunia yangu. Mimi nina ukwiru. Twenzetu basi geto.
Wewe ila bona hebu acha michongo hiyo bwana. Wewe kila mtu ukimuona una upwiru naye au sio? Mimi Chris hapa. Wewe vipi babu wewe? Wewe vipi mwanangu? Hebu njoo ukae hapa. Mimi na msara afu unaniletea michongo hiyo. Wewe vipi babu? Wewe kila mtu chura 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 chura.
Oya mwanangu. Vipi?
Wewe njoo ukae hapa mwanangu, na msala mwanangu mzito. Naona ulikuwa tayari ushaanza kutema sumu hapa. Oa babu, nakwambiaje na msara, unajua msara mwanangu? Yaani umekuja hapa wewe ukaanza oh, unajua umepata goma kijiweni au sio?
Oya wewe jeshi. Noma sana mwanangu.
Yaani babu ninavyokuambia hapa nimetoka ofisini kwangu. Mimi mwanangu nafikiri ni mtu wa kuvaa madela mimi sijui manikabu sijui kama hivi. Noma. Si unamjua yule demu wangu yule mwanafunzi yule? Yaani kanitimbia leo pale ofisini kwangu saluni. Yuko yeye, shangazi yake
Na askari. Yaani mwanangu nimeponea chupu chupu kwenye tundu la sindano, sikwambie mtu.
Mwanangu kweli unajua. Unajua wajomba mwanangu akikamata unajua kingetokea nini? Si unajua manyapala jela. Oya we, wauni sio watu wazuri baba.
Yaani babu, yaani hili vazi ndo mimi nimelinstili hili. Hawakuweza kunijua mpaka natoka pale. Yaani hapa unajua nafikiria kitu kimoja, kwa sababu yule mtoto kama kweli kaweza kuleta wale maaskari pale kazini, yaani kwa vyovyote tu lazima watanitimbia geto.
Unapopata fursa ya kukaa na kupiga magoti na kumtaja Mungu wako, basi muombe Mungu akupe ujasiri na uimara.
Yaani lazima tu watanitimbia pale geto kwangu. Yaani mwanangu mimi hata sielewi. Yaani mimi mwanangu ninachoomba yani, labda si yani si unanisaidiaje mwanangu?
Mimi nina wazo. Wazo langu wewe uwe demu wangu.
Hao unachekesha kweli. Yaani mimi ni demu wako? Ah, wewe mwanangu na masiara wewe.
Sasa wewe kama hutaki kunielewa sawa. Yaani wewe ukiwa demu wangu hata mazingira uliokuwa nayo wale wajomba wakikukamata itakuwa hatari. Kwa hiyo ni bora mara 10 ukawa demu wangu alafu pale geto unanipikia nini masotojo nini uongo narekebisha. Unyama ni mwingi yani.
Ah, babu kwenye masuala ya kupikiwa hapo hapo mwanangu sahau. Yaani niwe demu wako. Alafu tena nikupikie. Ah, yaani huo msaada mwanangu ah. Yaani hata kama unanisaidia, ah, sio kwa staili hiyo mwanangu. Yaani mimi nataka nikae pale kwa at least yani nisome upepo unaendaje.
Oya wewe ba mdogo. Hiyo haipingwi mwanangu, hiyo imeisha. Pale geto utawala.
Baridi haina.
Hata bata kupanua haina magumu. Unyama ni mwingi.
Mwanangu huyo.
Za siku mama.
Nzuri, karibu mwanangu. Karibu binti yangu.
Asante mama.
Za huko tokako?
Ah, nzuri tu, sijui wewe.
Salama tu hivyo hivyo mwanangu, karibu.
Ila mama, mbona kama vile mtu hauna mawazo yani?
Wewe acha tu mwanangu.
Unajua toka nakuja hivi na kuona nimekaa tu nimeshika tama, shida nini?
Acha tu matatizo ya dunia binti yangu. Yaani shida shida shida.
Matatizo gani?
Acha tu mwanangu.
Shida nini?
Achaje kuwa na mawazo.
Kafanyaje?
Yule mtoto mdogo wako Jasmine kanifika hapa. Yaani yule watu wangekuwa wanauzwa, mimi ningebeba kile kitoto kile nikaenda kukiuza. Au leti wangekuwa wanatupa ule mtoto ningembeba mimi nikaenda kutupia dampo kama takataka. Kanishinda tabia mdogo wako. Anatoka nyumbani, ananiaga shangazi nenda shule. Kumbe shule hafiki.
Du, kwa hiyo umefanya utafiti gani mpaka umejua hayo yote?
Yaani nimefanya kupigiwa simu na mwalimu wake kwamba Jasmine hatakiwi shule. Ndio mimi kustuka, kumbe huyu mtoto ananiagaga shangazi nenda shule asubuhi anajiandaa, hafiki shule maskini ya Mungu. Ndio mimi kwenda wapi kituo Cha polisi kwenda kuripoti huyu mtoto anashindia wapi? Ndo kuchukua arabi katika pitapita zangu huko mitaani huko, nikaambiwa anaendaga sijui kisaluni gani, sijui kibwana gani kinamzuzua. Ndo nikambeba yule askari tukaenda mpaka pale saluni. Tumefika pale ni kijisaluni tu hivi kidogo dogo tu. Tumefika hatujafanikiwa kumkuta. Tumemkuta mdada sijui anasema sijui mama mwenye nyumba sijui ndo mwenye fremu. Ehe. Kwa ndo tukarudi. Yaani hapo unaponiona mwanangu, chakula hakipiti, siogi mimi kwa amani, sishindi kwa amani, ukipita huko nje Jasmini, ukirudi hivi Jasmini, mtoto ni ana tabia chafu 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 chafu, kanitoka mdogo wako.
Yaani usijali. Mazali imefika mimi hapa. Hiyo imeisha. Mamangu utakula, utashiba na utakunywa maji yatakuingia. Yaani hilo usijali kabisa, unajuaga mimi mwanao sinaga mbambamba. Yaani sina ugaigei hata kidogo.
Nakujua.
Yaani hivi ninavyokuambia hapa. Ili jalamba nalianzisha sasa hivi. Nimerudi.
Ndio binti yangu.
Nishikie hilo begi shangazi, ingiza ndani. Yaani hapa ninapokuambia hapa mguu mosi mguu pili unaenda kumsaka huyo mtu. Ushanielekeza location, mimi nitapita pita ninapojua mimi mpaka nitapajua, afu majibu nakuletea.
Njoo kwanza upumzike mwanangu, utaenda baadaye.
Ah, mimi sipumziki. Yaani sasa nipumzike, yaani wewe mtoto mdogo kama yule anakuzingua kama hivyo shangazi mpaka unakonda hivyo. Jasmine itakuwa lini hapa? Eh? Sasa hivi kama kitu vyenyewe. Nakuja shangazi.
Oh, shu. Nyama.
Nyama ni nyingi babu. Ah, mwanangu kitambo.
Kitambo.
Ah, see. Sio poa mwanangu. Ila ujue nini?
Niambie.
Mwanangu nimeingia juzi kwa bi mkubwa hapo. Da, sio poa mwanangu. Bi mkubwa analia michozi winga winga unaambiwa. Dogo kazingua mtaani.
Oya we, dogo gani wewe tena?
Si yule mdogo wangu yule student yule mwanangu. Ana mimba mshikaji wangu. Yaani ana mimba da. Yaani mpaka sielewi yani.
We. Nani huyo tukamharibie?
Mwanangu hata naelewa basi. Mimi bi mkubwa kanielekeza tu location zao, yani kaniambia kuna sehemu fulani hapo katikati hapo kuna saluni ya watu wa kiume ndio hapo wao vijana wanafanya kazi hapo. Sasa sijajua kati ya pale ni yani kati ya pale nani? Kwa nataka nikupe kazi mshikaji wangu unifanyie hiyo kazi. Tafutie huyo mtu.
Oya we sisteri, hiyo imeisha. Yaani hiyo kazi umenipa mimi, yani mimi namaliza kila kitu. Mapanga shwa shwa shwa.
Au vipi? Au vipi? Ah, mwanangu, wewe acha. Alafu bi mkubwa unajua kachukua arabi mwanangu anawatafuta.